Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 19. Kumbuka bado tupo kwenye mwezi wetu wa shukurani, lakini leo nitasema kidogo ya hapo, japokuwa tunahitimisha mwezi wetu wa shukurani. Wafalme wa kwanza wa pili sura ya 13 mstari wa 14 nitasoma mpaka ule mstari wa 19. Anasema, basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoash mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akisema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Naomba nishike hapa anaposema baba yangu, baba yangu. Utagundua wakati Elisha anamuaga bwana wake Eliya, haya ndiyo maneno aliyoyasema. Alimwambia baba yangu, baba yangu. Na Yehoashi wakati anamwaga Elisha anasema maneno haya, nitakwambia baadaye. Anasema Elisha akamwambia, twaa uta na mshale, naye akatoa mshale. Mstari wa 16 naomba tusome kwa pamoja kwa sauti kuu. Anasemaje? 1 2 3 tuseme. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, shika upinde mikononi mwako. Alipokwisha kuichukua, Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Aha. Mstari unaofuata nipeleke haraka, anasemaje? Elisha akasema, piga mshale. Elisha akasema, mshale wa Bwana, mshale wa ushindi juu ya Aramu utawaangamiza wa Aramu kabisa huko Afeki. Mstari wa 18 anasema, nikiendelea mbele, mstari wa 18 akasema, itwae mishale, akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Sasa kama Biblia ni ya kwako, naomba hapa ndipo upigie mstari, maana yake moyo wangu utatoka. Anasema akapiga chini mara tatu akaacha. Yule mtu wa Mungu Elisha maana yake akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au hata mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali wewe sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Ndipo yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utapiga Shamu mara tatu tu, katika jina la Yesu. Na hili ni neno la Bwana, amen. Nitakuwa nikiongea kwenye maandiko haya matakatifu ambayo nimeyasema kwenye title inayosema piga zaidi, sema amen. Kabla sijarudi kwenye haya maandiko ambayo nimesoma, of course, ambayo tunaona ni nyakati za mwisho za mtumishi wa Mungu Elisha, ambaye alikuwa ni mtoto kiroho kwa mtumishi wa Mungu Eliya, na katika wakati wake akafanya mambo mengi makubwa ya ajabu kwenye taifa la Mungu. Na Biblia inasema hapo ukisoma, amefika mwishoni akiwa anaumwa ugonjwa ambao ulimuondoa. Mungu alichagua njia ya kumuondoa Elisha iwe kwa kutumia huo ugonjwa. Na kabla ya hapo mfalme Yehoash anaenda kumtembelea, na utaona kuna mambo kadhaa yanayoendelea pale. Na kimsingi, kabla sijakuja kwenye haya maandiko, kuna kitu ambacho natamani nikiestablish kama kanuni ya Mungu ya kudumu kwenye maisha ambayo ameiweka kwa watu. Utaona sasa Mungu wetu katika utendaji wake, yeye amejitambulisha kwa wanadamu kwa kanuni fulani zinazowaongoza. Japokuwa yeye habanwi ama hafungwi na hizo taratibu, lakini anaheshimu sana hizo taratibu ambazo ameziweka ili zilete matokeo kwenye maisha ya watu. Sasa utagundua tokea mwanzoni mpango wa Mungu wa kumuumba mwanadamu ulikuwa ni Mungu kufanya kazi pamoja. Yaani tokea mwanzoni Mungu anapokusudia, utakuja kugundua ukisoma vizuri, na ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, maana ndio kitabu ambacho kinaeleza ule mpango wa awali wa Mungu. Kwa sababu ukisoma vizuri Biblia utagundua kuna kitu kinaitwa mapenzi makamilifu ya Mungu, kuna kitu kinaitwa mapenzi yaliyoruhusiwa na Mungu. Sasa mapenzi makamilifu ya Mungu kwenye Biblia ukisoma kabla ya kufa Yesu Kristo na kuanzisha agano Jingine utaona kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya pili, ukisoma kabla ya andiko pale ndio utakutana na vitu ambavyo Mungu alivikusudia tokea awali viwe sehemu ya maisha ya watoto wake. Sema amina. Kwa utaona sasa tokea mwanzoni Mungu alikusudia kufanya kazi na mwanadamu, na alipokusudia kufanya kazi na mwanadamu akagawanya utawala na dunia akawa ameitiisha chini ya utawala wa mwanadamu. Sasa kwa sababu Mungu ana nguvu kubwa kiasi cha kuheshimu kanuni zake, kiasi cha kuheshimu utaratibu wake, ana uwezo wa kufanya mambo duniani bila mwanadamu, lakini kwa sababu, nishike vizuri, ana nguvu kubwa ya kuheshimu kanuni na utendaji wake, huwa hazivunji hizo kanuni. Ili Mungu atembee duniani lazima apate mwanadamu ambaye atamuwakilisha na atafanya kazi duniani badala ya Mungu. Nimekwambia Mungu anafanya hivyo sio kwa sababu hana nguvu ya kuoperate duniani, ila kwa sababu ana nguvu kiasi cha kuheshimu kanuni aliyoiweka mwenyewe. Na hiyo nguvu yake inamsababisha Mungu kila anachokifanya atake kufanya kazi na mwanadamu. Sasa utaona kumbe mwanadamu ni silaha ya Mungu ya utendaji duniani, ama ni asset ya Mungu ya utendaji duniani. Sasa kuna kitu ambacho natamani nikiestablish hapa kwenye utangulizi, na leo natamani niseme tu kwa muda mchache alafu nitakuombea. Bila kujali Mungu ana uwezo kiasi gani, bila kujali nguvu za Mungu ni kubwa kiasi gani, lakini udhihirisho, asante Roho Mtakatifu, manifestation ama udhihirisho wa nguvu ya Mungu kwa mwanadamu inategemea na ufahamu wa mwanadamu na Mungu. Kiwango cha nguvu za Mungu kufanya kazi na wanadamu hakitegemei na perception na mtazamo wa jumla wa wanadamu wote, lakini kinategemewa sana na mtazamo wa mtu binafsi juu ya aina ya Mungu aliye naye. Na ndio sababu tukifika hapo, mimi huwa nakataa kuwa na Mungu wa jumla. Ninataka kuwa na Mungu wa kibinafsi ambaye sitamlimiti kulingana na mawazo na ufahamu wa watu wengine. Kwa hiyo kiwango chako cha kumjua Mungu na nguvu zake, cha kumtaka Mungu na nguvu zake, ndio kinachoamua kwa kiasi gani Mungu atatenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo unagundua sasa kutokea kwenye kweli hiyo utangulizi ya kwamba kuna mambo mengi tumeaomba na Mungu hajayafanya, si kwa sababu hana nguvu, lakini kwa sababu ndani yetu hatuna nguvu ya kuyapokea yale Mungu anayeweza kuyafanya. Mungu anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Ayubu anaandika anasema, ninajua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote na wala makusudi yako hayazuiliki. Lakini kwa sababu Mungu huyo anayeweza mambo yote, ili afanye ajabu kwenye maisha ya mtu, lazima yule mtu ndani yake awe ana nafasi kubwa ya kuamini katika utendaji wa kimungu. Na ndio sababu utagundua hata ukisoma Biblia, viwango vya watu vilitofautiana katika utendaji, si kwa sababu ya Mungu, lakini ni kwa sababu ya kile ambacho wao walikijua kuhusu Mungu. Na ndio sababu nasema mara zote kwenye upako huo huo, wako watu ambao walitamka wakasimamisha jua. Yaani kuna mtu tu aliamka alafu akagundua na hakusimamisha jua ili ahubiri Injili, alisimamisha jua ili apigane vita. Unajua mara nyingi huwa tunadhani, ninapenda kuhubiri na kuhubiri Injili ni kazi yetu, lakini tunadhani Mungu anafanyaga kazi na vile vitu tu vya madhabahuni, bila kujua kwamba hata matendo yetu ya maisha ya kila siku ile ni Injili inayotakiwa kuhubiria. Ndio maana Mtume Paulo anaandika anasema sisi ni nini? Ni barua inayosomwa na watu. Maana yake maisha yangu yanatakiwa yawe Injili, ofisini pangu panatakiwa pawe Injili, ndoa yangu inatakiwa iwe Injili, watoto wangu wanatakiwa wawe Injili, chochote ninachokifanya kinatakiwa niwe Injili. Sasa Joshua amesimama kama mtawala, kama kiongozi, sio wa kidini, kiongozi wa kiserikali juu ya taifa, na anaona kuna assignment iko mbele yake, alafu anagundua leo ndio Bwana amenipea ushindi. Unajua kuna zile siku unaamka unasema yani leo lazima hii kitu hii, unaamka na nguvu fulani ya kufanya kazi. Na Joshua amejua, pengine sijui Biblia haijaandika, pengine muamko aliokuwa nao leo na jana tofauti, na akajua leo Engo ambayo ninapiga maadui wangu leo, nisipomaliza hii shughuli leo, sidhani kama nitakuwa nina nafasi nyingine kama hii kesho. Akaangalia mazingira, akaona muda unazidi kwenda na kazi imemnogea. Mwamba mmoja kwa kiwango cha ufahamu wa Mungu aliye naye akaamua kulisimamisha jua. Hai. Joshua akafika mahali anatamka jua lisimame pale pale ili majira. Yani ndio mwanadamu wa kwanza aliyevunja rekodi, akasimamisha jua. Yani majira yakasikia, yakatii sauti ya mwanadamu kwa sababu ya aina ya ufahamu wa Mungu aliyekuwa naye ndani yake. Lakini wakati kuna watu wanasimamisha jua, wako watu hata mafua wameshindwa kuyasimamisha. Anasema ndipo Yoshua akanena na Bwana siku hiyo ambayo Bwana aliotoa amri mbele ya Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, akasema. Na haya hayakuwa maombi, haya yalikuwa ni matamko. Nikwambia kuna kiwango cha nguvu na kiwango cha mamlaka. Sasa mambo ya nguvu yanapatikana kwenye maeneo fulani, lakini mambo ya namna hii hayafanyiki isipokuwa mtu ana kiwango cha mamlaka. Nguvu inasababisha vitu vilivyoko ndani ya uwezo wako vitokee. Yaani mimi naweza kuwa nina nguvu juu ya familia yangu, lakini ikifika juu ya familia ya Mr. Mweta na mke wake, sina nguvu juu ya familia hiyo. Inabidi niingie kwa mwenye nguvu, nimshawishi mwenye nguvu, alafu ndio jambo langu lipite. Lakini inapopita mamlaka, mamlaka ni zaidi ya nguvu. Mamlaka inakupa kuwa na nguvu hata juu ya vitu ambavyo sio vya kwako, hauvimiliki. Ndio unaona hapa mwamba anatumia mamlaka. 1 2 3 anasemaje? Wewe jua. Maana yake Yoshua alimfahamu Mungu kiasi kwamba akajua hata viumbe vilivyoumbwa na Mungu vinaweza kusikia. Angalia, anaongea na jua kama anavyoongea na mwanadamu. Ngoja nikwambie kwa taarifa yako, hivi unajua matatizo yako yanasikiaga? Ni wewe tu hujawahi kuyaongelesha. Kama hayasikii, kwa nini tukisema kwa jina la Yesu ugonjwa toka, unatoka? Kama ugonjwa hausikii. Ulimwengu wa roho unasikia visivyosikika kwenye ulimwengu wa mwili. Na ndio maana anasema wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni. Alafu hakusimamisha jua tu, alijua. Yani huyu mwamba akawa anajua kwenye sayansi hapa naweza nikasimamisha jua, mwezi ukaja. Akaenda mbele akasema, na wewe nini? Mwezi simama katika. Alafu angalie mstari unaofuata anasemaje, nini kilichotokea? Anasema ndipo jua likasimama na mwezi ukafanyaje? Ukatulia, hadi hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujilipiza kisasi juu ya adui zao. Angalia kiwango cha watu waliowahi kumjua Mungu. Nikawa namsikia mhubiri mmoja akasema inawezekana pengine ndio sababu mwezi wa pili hauko stable, kwa sababu huyu jamaa ndio aliharibu majira. Ay. Ha, katika jina la Yesu. Yaani nimekataa kuondoka kwenye hii dunia nikiwa sijafanya kitu ambacho kimevuruga hali ya hewa. Huyo ni mimi. Lazima dunia ijue kuna mwamba aliwahi kuishi. Sio unakuja tu unaondoka ghafla. Hamna, katika jina la Yesu Kristo. Yaani mimi nikisomaga haya mambo ndio napata kama Mungu wa Joshua si ndio Mungu wangu. Na Biblia inasema mimi ninaishi kwenye agano bora kuliko agano aliloishi Joshua. Maana yake mimi ninaweza kufanya mambo makubwa na zaidi katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinazuia assignment ya Mungu kwenye maisha yako, unayo mamlaka ya kukisimamisha katika jina la Yesu. Sasa ngoja nikutangazie kwa madhabahu ya Bwana na kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba lolote ambalo unadhani linazuia kusudi la Bwana lisisimame, linakuchelewesha, kama Joshua alivyosimamisha, unao uwezo wa kusimamisha kila ambacho kinazuia usiende katika jina la Yesu. Kama ni wewe ungepokea, ungesema amen. Kwa hiyo unaona wako hawa wakina Yoshua, alafu wako wale wanaoenda kwa Bwana Yesu wanamwambia Bwana, ukiweza neno lolote unaweza kunisaidia. Sasa chagua kundi mwanangu, chagua ukoo, uko ukoo wa Joshua ama ukoo wa ukiweza neno lolote. Na hii kitu ikufundisha tunapoenda mbele za Bwana na maombi, usidhani kuongea maneno ya unyonge ni unyenyekevu. Na Wakristo ndo tumepigiwa hapa kwa Bwana, unajua okay, ninaamini katika kwenda mbele za Bwana kwa kicho, Ninaamini katika kwenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu, lakini siamini kwenda mbele za Bwana kwa unyonge. Imagine kila siku mtoto wako akija anakuja kuomba, anaanza kwanza kukupanga. Kama unajua baba, mimi hata kuzaliwa kwenye hii familia ni bahati tu. Mimi ningekuwa tu huko nje huko, ningekuwa yatima tu huko mimi. Yani anakueleza. Alafu akishamaliza hivyo kukueleza, ndio anasema sasa baba, kwa naomba nauli. Yeah, unajiuliza mwanangu. Najiuliza mwanangu, katika mzunguko wote ambao umeupiga, ni kweli kuna nafasi ya kutambua neema ya Mungu. Namuona mwamba yule. Kuna nafasi ya kutambua neema ya Mungu, kuna nafasi ya kutambua jinsi ambavyo hatujaokolewa kwa matendo yetu wenyewe. Lakini katika nafasi hiyo pia usisahau baba yako ni nani. Usisahau anaweza mambo gani. Usisahau nguvu yake ni kitu gani. Usisahau uwezo wake ni kitu gani. Kwa sababu hicho ndicho kitakachoamua utendaji wa baba yako juu yako. Na ndio maana kama umegundua vizuri, hata kwenye familia za watoto wengi, mitoto mikorofi ndio kama inakuwaga ina favor zaidi. Alafu unajiuliza mbona kama hili ndio litaka. Ile mikorofi inajua kuingia. Yanajua kuingia, anajua huyu ni mzee, huyu ni baba, huyu yanajua kuingia na yanajua kutoka. Sasa sijui kama nimekanyaga waya sahihi hapo au nimekanyaga wenye shoti kabisa. Sio kama unanielewa eh? Kiwango chako unachofahamu, nguvu ya. Na ndio maana kuna mtu mmoja alipokutana na Bwana Yesu wakati kijana wake nyumbani yuko kwenye hali mbaya sana, alipofika akakaa, Yesu anasema ninakuja kwenda kumponya. Yule jamaa kwa ufunuo aliokuwa nao anamwambia, sikiza nikwambie Yesu, usije. Usije, kwa sababu mimi mwenyewe mi bosi, nina watu wako chini yangu, na nikiwaambia nenda wanaenda, rudi wana. Sasa watu ambao hamjapita JKT hapa hamwezi elewa. Maana tuna kizazi fulani kilaini sana, hamwezi elewa. Watu ambao hamjakaa jeshini hamwezi elewa. Tuna kizazi sasa hivi kina question kila siku. Ukiambia njoo, anakwambia kufanya nini? Ngoja nikwambie. Kuna wakati lazima ifike mahali mamlaka iwe mamlaka. Sasa yule ndugu na mimi napenda watu wanaowaza namna hiyo. Akawaza hivi, mimi ni bosi pale ofisini, kuna mtu namwambiaga njoo, anakuja. Akija jeshini ukiambiwa nyuma geuka, unageuka. Haulizi nageuka kufanya nini? Unafanyaje? Unageuka, utakayokutana nayo nyuma ndio umeshageuka. Akasema nikimwambia njoo anakuja, nenda anaenda. Na sasa kiza nikwambie mkuu, hata wewe sema tu neno. Sema tu neno, yani mtoto wangu mimi atapo. Yesu akashangaa. Alafu unajua nini? Lile jamaa lililosema vile lilikuwa sio halijaokoka. Alikuwa ni mtu wa mataifa. Unajua kuna wakati mwingine watu wa mataifa wana imani kuliko tulionayo sisi. Kwa mfano hapa ikitokea hapa nimesema leo kutakuwa kuna uponyaji, kuna watu hapa hapa wataanza kuangalia namna gani watu hawaponi badala ya kuangalia namna gani watu watapona. Sijui kama Roho wa Mungu anakusaidia mahali fulani. Sijui kama Roho wa Mungu anakusaidia mahali fulani. Anasema nikimwambia mtu njoo anakuja, nikimwambia nenda anaenda. Angalia, kwa maana mimi ni mtu niliyowekwa chini ya mamlaka. Kwa hiyo kumbe ili hayo mambo ya njoo na kuja yanatokeaga kwenye nini? Kwenye mamlaka, sio kwenye nguvu. Sijawekwa chini ya nguvu, nimewekwa chini ya nini? Ya mamlaka. Kwa hiyo nikimwambia mtu anasema naye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, huyu njoo huja. Anasema na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Mstari unaofuata, sante, anasema Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, maana yake wale waamini, amini amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Maana yake Yesu anashangaa, anasema yani kwa hawa watu wangu hawa, walokole wangu hawa wa Israeli, sijaona mwenye imani ya namna hii isipokuwa huyu mtu. Na Biblia inasema yule ndugu kuonyesha alimaanisha na alimjua aliyekuwa anaongea naye. Alipofika nyumbani akakuta kijana amepokea uponyaji, ameinuka. Alafu angalia swali analouliza, anasema akauliza ilikuwa saa ngapi? Na Biblia inasema wakagundua ya kwamba ni saa ile ile ambapo Yesu alitamka ndio aliponya. Kwa hiyo unaona kumbe Mungu kukufanyia wewe sio jambo kubwa. Yaani nasemaga, anaandika anasema yeye asiyemwachilia mwana wake bali akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine pamoja na yeye? Yaani kama Mungu alikupa Yesu, Mwana pekee wa kwake alikupa Yesu. Kweli kweli kweli, Mungu ashindwe kukupa wewe kweli kazi? Unaona ufahamu wetu tunavyoulimit hapo. Unajua kwamba haya mambo sio mepesi kama tunavyodhani. Haya mambo ni magumu. Mungu alikupa Yesu, ashindwe kukupa nyumba? Ukiona hujapewa ujue ama akili yako haijaweza kuhandle hicho ambacho unakiomba kwa Mungu bado. Kwa sababu kama Mungu, yani hakuna utajiri ama zawadi kubwa Mungu angeweza kuitoa zaidi ya Yesu. Alafu angalia, akaitoa bure. Yani akaitoa kwa watu ambao hata anawapa hata hawaikubali. Ashindwe kukupa vitu vya kawaida. Kwa unaona sasa kwenye maandiko haya kuna vitu ambavyo tunaviangalia vinatuonyesha ya kwamba kiwango cha mtu kupokea neema ya Mungu ni kiwango kinachoamuliwa na namna ambavyo wewe unamjua Mungu. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 pale na 17. Unaona anaandika kitu, anasema baada ya Lutu kujitenga na Abrahamu, Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, anasema akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, sasa inua macho yako, ufanyaje? 1 2 3, nisaidie kusoma, anasemaje?
Ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Alafu nipeleke 17, anasemaje?
Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Utaona sasa ukirudi pale 14 anasema akamwambia Abraham, angalia toka hapo ulipo pande zote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Alafu mstari unaofuata 15 anaongea kwa habari ya ahadi aliyotaka kumpa. Alafu ukienda sasa kwenye mstari wa 17 pale kuna tafsiri ya habari njema, anaandika kitu, anasema basi inuka ukatembelee nchi katika mapana na marefu yake, kwani nitakupa wewe. Alafu ukienda ukisoma tafsiri ya Kiingereza, napenda kuna neno anatumia kwenye NIV, anasema as far as your eyes can see, yani umbali wa macho yako yanapoweza kuona nitakupa. Sasa nikitaka kuijustify kwa nini anaongea umbali wa macho yake, maana yake kumbe ahadi ya Mungu ilikuwa ni kumpa Abraham, lakini kumpa kwa kiwango ambacho yeye Abraham ndio anajipimia. Kwa hiyo kuna vitu sio Mungu anayekupimia, ni kiwango cha macho yako. Na hapa na anaposema macho, natamani nikupe tafsiri ya ufunuo wa Roho Mtakatifu, ni macho ya ndani ya uwezo wa kujua Mungu anaweza kufanya kitu gani, ambayo yanaambatana na uwezo wa kuvihendo vile Mungu anavyoweza kufanya. Anasema sasa, ondoka ukatembee nchi hii katika mapana yake na marefu yake. Maana yake kumbe ile nchi Ibrahimu, uwezo, yani hatima ya Ibrahimu kupewa nchi ilikuwa katika uwezo wake wa kutembea mpaka mwisho. Wakati Mungu anatupa hapa mahali, nilipaona pakubwa. Alafu sasa hivi nimekaa kwenye nafasi ambayo nasema Mungu, kwa nini nisingeona zaidi ya hichi nilichokiona? Kwa sababu pamekuwa padogo. Lakini uwezo wangu wa kuona wakati huo uliishia. Si nimekupa tu mfano wangu binafsi ili uone. Kwa hiyo unaona Mungu hatendi kulingana na yale anayoweza tu kufanya, ila kwa sababu ya kanuni yake ya kuhusiana na mwanadamu, Mungu anatenda kulingana na uwezo wako wa ufahamu. Unaona hapa Mungu ambapo anaagiza kumpa Ibrahimu nchi, kitu ambacho kinatokea kinachoamua ukubwa wa nchi ni uwezo wa Ibrahimu. Kitakachoamua ukubwa wa maono ya familia yako, watoto wako wataenda mbali kiasi gani, ukubwa wa maono ya huduma yako, ukubwa wa maono wa mambo ambayo Mungu amekuzungushia. Wakati mwingine wewe kama kiongozi, maono ya watu wako yanaamuliwa na ukubwa wa fikra yako. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo unaona kumbe destiny ya Israeli ilishaamuliwa na kiwango cha macho ya mtu. Sasa imagine Ibrahimu angekuwa ni mvivu wa kuona, angekuwa sio mtu wa imani, angesema Bwana, mimi hata ukinipa heka 1.5, kwanza ardhi ni ngeni, sio kwangu. Si unajua angeanza zile lugha za kinyenyekevu, sio kwangu, chochote Bwana utakachonipa ni sawa. Mungu atoagi chochote kaka. Mungu anatoaga kile ambacho mioyo yetu imeconceive.
Na inaweza kukimiliki kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakupe macho yako kuona umbali kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya utumishi wako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako. Pokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo kiwango chako cha kuona kinaamua Mungu atafanya kitu gani. Lakini nikupeleke tena kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na ule mstari wa 3. Anasemaje? 1 2 3, anasemaje? Akasema, nenda ukaazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitizame vichache. Utaona hapa ni wakati ambapo Mungu amemtuma nabii kwenda kumsaidia mwanamke mjane aliyekuwa na uhitaji. Kwa hiyo unaona mwanamke ana uhitaji, Mungu anatuma msaidizi kwa ajili yake, lakini kiwango cha msaada anachopokea huyu, ona kinavyoamuliwa. Anasema, akasema nenda ukazime vyombo huko kwa jirani zako wote, vyombo vitupu. Alafu angalia, Mungu anamuangaliza mapema kabisa yule mama, anamwambia mama, usiazime nini vichache. Maana yake Mungu anamwambia mama, expand your vision, tanua namna yako ya kuona. Mimi naye kuja, mimi ni Mungu, mimi naye kuja sio Asumani. Unajua tumezoeshwa kupimiwa na wanadamu, kwa sababu wanadamu na wenyewe wana vipimo, na wakati mwingine wanapotusaidia hata wenyewe wanatusaidia tu kwa ajili ya upendo, na wenyewe wanavitaka. Lakini Mungu anapotuma msaada ndio anakwambia, sikiliza nikwambie mwanangu, usiazime vyombo vichache. Ngoja nikwambie, Mungu anapotaka kutenda kwenye maisha yako, weka capacity ya kutosha ya kupokea kutoka kwa Bwana, maana huyo anayekuja kufanya, sijui wako wapi wanaoelewa neno la Bwana, anayekuja kufanya ni Mungu. Anamwambia usiazime vichache. Mstari unaofuata Biblia inasema, kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanawe, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vitajaa, ukavitenge. Mstari wa 5 anasema, basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na nani? Na wanawe. Hao walikamletea vile vyombo na yeye akamimina. Mstari wa 6, moyo wangu unatoka hapo. Anasemaje? Ikawa vilipokwisha kujaa vile nini? Vyombo, akamwambia mwanae, niletee tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo. Nini kikatokea? Mafuta yakakoma. Kwa hiyo kumbe mafuta hayakuisha kwa sababu Mungu ameishiwa. Mafuta yaliisha kwa sababu mama ameishiwa uwezo wa kuchukua mafuta. Neema ya Mungu itakoma kwako sio kwa sababu Mungu ameishiwa, kwa sababu kisima chako kimekuwa kidogo. Na ndio sababu mimi namwamini Mungu, kabla sijaondoka tutakuwa tuna watu 10,000 Dodoma. Nisamehe, lakini sina namna nyingine zaidi ya kuamini hivyo. Kwa sababu gani? Nimegundua mafuta sio tatizo, tatizo ni chombo. Na mimi katika jina la Yesu nimeamini nitakusanya vyombo vingi kiasi kwamba mafuta yatajaa na nitaona neema ya Mungu katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie maana yake tafsiri hapa, huyu mama hichi chombo, yani ni huyu mama alitakiwa achimbe visima huyu. Ndio mngesikia kwenye Biblia mama mjane ageuka kuwa mfanyabiashara wa mafuta. Ayayayayayaya. Sijui yuko wapi anayenielewa kwenye ibada ya leo. Ninasikia kuachilia mafuta ya mafundisho juu yako, ya kwamba kiwango cha Mungu cha utendaji hakiwi limited na resources zake, maana yeye ni tajiri wa vitu vyote. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu mimi. Anasema dunia na wote wakaao ndani yake. Maana yake Mungu anamiliki vitu na watu. Kwa hiyo hata kama watu wana vitu, Mungu anaweza akawatuma watu wenye vitu walete vitu, kwa sababu sio vya kwao, ni vya Mungu, aliwapa wanishikie. Na ndio maana wengine imani zetu inapofika kwenye kupokea mambo ya kimungu, I don't care ninafanania nacho sifanani nacho, ninachojua Mungu wangu anafanania nacho. Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya mahitaji yenu, hapana. Kwa kadiri ya machozi yenu, hapana. Kwa kadiri ya utajiri na utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kama Mungu ana utajiri wa kutosha, anaweza aka mimi najifurahia napohubiri kuliko wewe unavyonifurahia. Nilipomchumbia mke wangu, nilipomposa, lugha ya kibibilia, kuna kitu Roho wa Mungu aliwahi kusema, niwahi kupita kwenye msimu fulani wakati Mungu anatengeneza moyo wangu. Ule msimu sikuwahi kuupenda. Msimu fulani wa uhitaji, una mafuta, una neema, ila una uhitaji mwingi kuliko mafuta ulionayo. Na it's okay kupita. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, lakini kukaa ndio tumekataa. Tunapita, ila kuishi kwenye bonde la ndio tumekataa. Kwa hiyo inawezekana unapita, sikusemi vibaya, lakini kuishi ndio hairuhusiwi, kupita inaruhusiwa katika jina la Yesu. Baadaye Roho wa Mungu akaja kunifungua kupitia andiko. Tena nakumbuka namsikiliza mtumishi wa Mungu Dr. B. Winston kutokea mbali Marekani, akanifungua kupitia andiko la Wafilipi ile 4:19 anayosema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri na utukufu. Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake, alafu na utukufu ndani ya Kristo Yesu. Nilipolipata hili neno nikagundua, kwa hiyo Mungu hanijazi kulingana na mahitaji nilionayo, ila anaweza kunijaza kwa kadiri ya nini? Ya utajiri wake. Alafu nikaja kupata andiko jingine kwenye Waefeso 3:20, basi atukuzwe yeye. Mmenisikia nikisema mara nyingi sana, huwa sijisemei tu, kuna vitu huwa naviita kwenye ulimwengu wa roho nikisema hivyo, awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nilipopata hayo maandiko nikachagua hayo maandiko ndiyo yatakuwa good morning yangu na good night yangu. Kwa hiyo mke wangu alipokuja kwenye maisha yangu, nikawa namwambia, ikiwa ni mimi nimeamka kabla yako na nataka kukusalimia, hauruhusiwi kuniambia good morning baby mpaka unitumie, na Mungu wetu atatujaza kila tunachokihitaji kwa kadiri ya utajiri na utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Ukinitumia hivyo naandika amen, ndio tunaelezea na hatua ya pili, good morning mpenzi. Ndio uelewe kukaa na huyu mwamba ilivyo shida. Kwa hiyo mtu anamuona sasa pastor anahubiri vizuri. Hamna, nahubiri vizuri lakini kuishi na mimi sio kazi nyepesi kama unavyofikiri. Mwanangu umetisha sana na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kama huna wivu unampigia Bwana Yesu makofi kabisa. Mimi na mke wangu kwa uaminifu tukaishi hivyo. Asubuhi akiamka anaandika na Mungu wetu atatujaza. Mimi nikiamka na tumetembea hivyo. Usiku kabla ya kulala tumeshaongea kabla ya kulala tunaandika, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya kazi zaidi ya mambo tunayoomba. Tuka maisha yetu yote yakawa. Na ngoja nikwambie kwa ushahidi wa neno la Bwana na unyenyekevu wa Roho Mtakatifu, tumeishi kwenye ajabu ya haya maneno. Na ndio maana ukitaka kuchunguza maisha yangu mimi utachanganyikiwa. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe sielewi, ila nachoelewa Mungu wetu anatujaza kila tunachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Kwa hiyo unaona hicho kitu kikafungua mioyo yetu, kikafungua kuanza kutembea kwenye ishara na ajabu, kuanza kutembea kwenye miujiza, kuanza kutembea kwenye namna isiyo ya kawaida. Na mpaka leo tunaona miujiza, tunaona ishara, tunaona Mungu akifanya vitu ambavyo havifanani na umri, havifanani na mionekano, havifanani na chochote, lakini vinafanana na neno lake. Na ngoja nikwambie, Mungu amenipa kukuchunga mwanangu, ninaachilia moyo huo huo ndani yako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kutembea na kuishi katika ishara na ajabu za Bwana kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaona kitu kinachotokea kilichosababisha mafuta yakakoma sio provision ya Mungu kuisha, ila ni vyombo vya yule mama na watoto wake kukoma. Kwa hiyo umegundua kuna mambo Mungu alifungua mlango lakini yamekoma kwa sababu chombo chako kimejaa. Kwa hiyo Ungekuwa na chombo kikubwa zaidi, ungekuwa na kitu kikubwa zaidi, Mungu angefanya zaidi. Na ndio maana nikawa challenge hapa watu, nikawa nawaambia mwakani mpaka mwezi wa 6 tutakuwa tumeshaanza ibada ya pili, lakini mpaka tunamaliza mwaka, maono yetu mpaka tunamaliza mwaka lazima tuwe tuna washirika 500 hapa within the period of 1 year. Kwa sababu gani nawaambia hivyo watu wangu? Chombo changu mwenzenu kiko empty. Sijaridhika wala sijatosheka wala sijaona hata nimeanza. Chombo kiko empty. Sasa kwa nini nakwambia haya? Ninakwambia haya ili na wewe upate hasira ya rohoni, na wewe ya kuweka empty chombo chako, ili Mungu anapotenda matendo makuu na wewe ujaziwe katika jina la Yesu. Si upokee hiyo imani kwa jina la Yesu. Gundua kuna msimu Mungu alifungua milango fulani, ukatembea ukatembea ukatembea, alafu ile milango ikakata. Ikikata unasema sasa imefikia msimu, umeikia msimu mwingine, msimu wa kumwambia. Haikukata kwa sababu ni msimu mwingine, ilikata kwa sababu chombo chako. Sijui kama Roho wa Mungu anakujibu lile swali kwamba pastor, kuna kipindi pastor, mimi nimeshika hela. Unaishia tu kusema hivyo, mimi nimeshika hela. Kuna mwingine unaishia unasema pastor, mimi naomba pale, nilikuwa naomba pastor, mimi nimeomba pastor, nimeomba. Sasa nikawa najiuliza kwa nini tunafika mahali tunasema nime? Ni kwa sababu Mungu anafanyaga kazi alafu baadaye anaishiwa au baadaye anaenda likizo. Kilichosababisha mafuta yakakata, chombo chako kilijaa. Nakupa maombi haya leo katika jina la Yesu. Mwambie Bwana wa nafasi ya pili, nina kiu, nina njaa, nipe neema ya nafasi nyingine, ninatamani kujaza tena, nimekuja na vyombo vingine tena. Na ujumbe huu Mungu ameniambia asubuhi wakati najiandaa, nikasikia tu sauti ndani yangu ya kwamba yanayokuja kwenye mwaka unaokuja yamebeba neema. Mungu anataka uandae vyombo vya kutosha ili mafuta yasije yakakatikia mwezi wa 6. Ninakuandaa tu kwa ajili ya mwaka unaokuja, mwaka wa Bwana wa 2024, mwaka wa neema, mwaka wa watoto wa Mungu kuheshimishwa. Ngoja nikwambie, andaa vyombo vya kutosha, maana kuna wengine pamoja ni mwaka wa Bwana mafuta yatakata mwezi wa 3 kwa sababu ya ukubwa wa vyombo ulivyo navyo. Na chombo kikubwa cha kwanza kukiandaa, andaa kiwango cha moyo wako kumjaza Roho Mtakatifu kwanza, alafu hayo mengine yatakuja. Hayo mengine ukishajaa huko, ukajaa roho ya imani, ukajaa karama za Roho, ukajaa kutembea katika imani, ukajaa kumsikiliza Mungu kuliko kuwasikiliza watu, na kuambia hujawahi kuona mambo ambayo Mungu atayafanya. Kama unapokea sema amen. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, nenda katafute vyombo vingi, maana Bwana yuko tayari kukujaza na vingi katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri ya utukufu na kuonyesha jinsi ambavyo Mungu hajapungukiwa ila sisi tumepungukiwa. Kwa ushahidi wa maandiko nikuonyeshe tena andiko la 3. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Andiko letu pendwa kabisa, tunalisema mara nyingi, lakini leo Roho wa Mungu anisaidie kulivunja hapa kwa ajili yako. Waefeso 3 sura ya 20 anaandika, anasema basi atukuzwe yeye. 1 2 3, naomba tusome, anasemaje? Atukuzwe yeye awezae mambo ya ajabu mno. Na sio tu mambo ya ajabu. Naomba Biblia ikiandika kitu uwe unaelewa kila ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kimekusudiwa. Yaani hili mno. Sasa mimi ni mwandishi wa vitabu. Kuna wakati ujumbe umeisha, kurasa hazijatosha. Watu wa SS mnanielewa, mko hapa. Ujumbe umeisha, majibu yameisha, bado umeambiwa andika maneno mangapi? 3000. We upo kwenye maneno 2000. Ndio pale inabidi uanze kutafuta kwamba akaja, alipokuja kwamba akaja ndipo, ndipo akaja, ndipo alipokuja nikamuita. Kumbe zile ndipo kuna kitu zinatafuta kujaza nini maneno. Ndipo alipokuja nikamuita, akasimama. Aliposimama nikamwambia, je, ungependa? Unaweka vitu ili ujaze, lakini Mahali pote neno la Mungu limeandikwa, halijaandikwa kujaza kurasa. Natamani mtu angedaka huo ufunuo katika jina la Yesu. Nasema mahali pote neno la Bwana limeandikwa, halikuandikwa kwa ajili ya kujaza kurasa, liliandikwa kwa ajili ya kumaanisha kilichosemwa na kusema kilichomaanisha. Anasema mambo sio ya ajabu, mambo ya ajabu nini mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Sasa angalia, kwa kadiri ya nini? Ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii ni nguvu ya Roho wake, lakini kumbe Mungu ili afanye zaidi lazima ndani yako uwe una kiwango fulani cha nguvu. Kwa hiyo hili andiko hali-apply kwa kila mtu. Hili andiko lina apply kulingana ukubwa wa hili neno ajabu mno unaanzaga kutofautiana kulingana na ukubwa wa nguvu iliyoko ndani ya mtu. Na ndio maana hapa hapa kwenye andiko hili wengine wataona ajabu. Kwenye andiko hili hili wengine wataona ajabu mno, wataishia kwenye mno. Kwenye andiko hili hili wengine wataona ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba, itaishia hapo. Na wengine itaenda mpaka kwenye wanachokiwaza. Kinacholeta tofauti ni kitu gani? Ni nguvu, the capacity you have in your belly. Kiwango cha nguvu ulichonacho ndani yako ndicho kitakachoamua kiwango cha neema na matokeo ya utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Hii kanuni, hakuna wakati Mungu amenifundisha hii kanuni kwa matendo kama mwaka huu. Ufunuo ningeupata kabla ya mwaka huu sijui. Kwa nimegundua I am limited somewhere kwa sababu ndani yangu kuna kiwango cha limit nilikiweka kwa ajili ya Mungu. Lakini kwa mafundisho haya asubuhi ya leo nimehama katika jina la Yesu. Destiny, tumehama kwa jina la Yesu. Tunaingia tukiwa na nguvu. Tunaingia tukiwa na nguvu. Tunaingia tukiwa na vyombo vya kutosha. Tunaingia tukiwa na capacity. Anasema siku ile ya siku kubwa, na Yesu alipaza sauti yake akasema, mtu yoyote akiona kiu aje kwangu, aje anywe maji. Hakusema nina kikombe cha maji, hakusema nina glasi la maji, alisema mwenye kiu. Maana yake kiwango cha utakunywa kiasi gani kitaamuliwa na kiwango cha chombo chako kina kiu na kina uwezo wa kubeba kiasi gani katika jina la Yesu. Ninakuombea sasa kwa jina la Yesu, Bwana akapandishe viwango vyako vya kupokea na kuconceive kutokea kwenye ufahamu wa Mungu katika jina la Yesu. Kwenye yale unayoyaomba Mungu akapandishe imani yako. Kwenye vile unavyomlilia Bwana, Mungu akapandishe nguvu yako ya ndani. Mungu hajakusudia kukupa chochote. Mungu amekusudia kukupa kile ambacho wewe unakijua na unakihitaji na umekiona na uko tayari kukipokea katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya mabinti hapa, juu ya vijana hapa, Mungu hajakusudia kukupa mume yoyote, mke yoyote. Yuko ambaye aliandaliwa kwa ajili yako na kwa saa yako na kwa kusudi lako. Huyo ndio utampokea kwa jina la Yesu. Mungu hajakusudia kunipa kukupa huduma yoyote, hapana. Kiwango macho yetu yameona, kiwango macho yetu yanaenda, kiwango macho yetu yanafika, tunapewa katika jina la Yesu. Na ndio sababu hata Dodoma Mungu hajakusudia kutupa mtaa. Mungu amekusudia kutupa nchi hii. Mungu amekusudia kutupa mji huu. Mungu amekusudia kutupa Afrika. Mungu amekusudia kutupa kiwango cha macho yetu. Katika jina la Yesu, macho yako yafunguke ndani na upate kuona kile Mungu anaona. Ninaona kuna mambo yataachiliwa, lakini kiwango chako cha nguvu ya ndani ndio ambacho kitazuia. Lakini pokea neema, nasema pokea neema, nasema pokea neema, nasema pokea neema ya kuwa na visima vyenye ujazo ndani yako vinavyoweza kutoshea, vyombo vilivyo empty ndani yako vinavyoweza kupokea yote ambayo Mungu anayo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mpaka sasa hivi tumekubaliana kwamba Mungu anayo, Mungu anazo nguvu za kutoa.
Ila sisi ndio wakati mwingine hatuna nguvu za kupokea. Kitabu cha Wafalme hapa sasa, na utagundua sasa kwenye Wafalme wa Pili ukisoma habari hii utagundua kuanzia sura ya kwanza ni kipindi ambacho taifa la Mungu alikupita kwenye wakati mzuri sana kimsingi, kwa sababu ya aina ya wafalme waliokuwa nao. Biblia inasema ukisoma utagundua naye sijui mfalme nani akafanya mabaya mbele za Bwana akaondoka. Kwa hiyo utagundua walipita kwenye kipindi fulani cha persecution isiyo ya kawaida. Na mpaka tunakuja hapa kusoma kwenye sura ya 13, tunakuja kusoma kwenye sura ya 13, utakuja kugundua adui mkubwa wa taifa la Mungu wakati hiyo walikuwa wanaitwa watu wa Shamu. Hawa Shamu ndio wale Assyrian, ndio wale wale Waashuru. Ukisikia Shamu ndio hao wao. Sasa utagundua hawa watu wa Ashuru ama wa Shamu ndio walikuwa adui mkubwa wa taifa la Mungu. Sasa imefika wakati Mungu, nakumbuka Mungu wakati huo alikuwa anafanya kazi na manabii, na imefika wakati huyu mfalme Yehoashia, sijui nani huyu Yehoashi amefika wakati anakaa anafanya kazi chini ya utawala wa kiroho ya sauti ya kiroho ya nabii Elisha. Ngoja nikwambie, nitakwambia kitu wakati mwingine kitakusaidia, ya kwamba kila kizazi kinakuaga kina sauti za kiroho kwenye kizazi hicho. Nitakwambia wakati mwingine, tutaenda deep zaidi, lakini anachoongea hapa huyu mtu Yehoashi anafanya kazi chini ya sauti ya nabii, na Biblia inasema sasa wakati wawa Waashuru ama watu wa Shamu wamekuwa ni kikwazo kikubwa cha taifa, imefika wakati Elisha amekaribia kumaliza assignment yake. Ngoja nikwambie, Elisha hakufa kwa sababu aliumwa, aliondoka kwa sababu kazi yake ilikuwa imeisha, na Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe akachagua ya kwamba huyu mtu ataondoka na ugonjwa. Ndio anasema hapo, anaandika, anasema naye alikuwa ameshikwa na ule ugonjwa wake uliomuua, alafu naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka mtazamo. Maana yake Yehoashi kama kiongozi alitakiwa kujua huu ni wakati sensitive mno kwenye maisha yangu kama mfalme, lakini sio tu kwenye maisha yangu, kwenye taifa la Israeli, kwa sababu angalau wakati huo, wakati Elisha yupo, alikuwa anaweza kuona kuna vitu alikuwa anaweza kuvitamka, kuna mambo bado taifa la Mungu. Ni kweli wafalme wamekaa vibaya, lakini kwa sababu nabii yupo bado alikuwa anaweza kusimama kwenye nafasi. Sasa anaenda, Biblia inafika, ilipofika anasema akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi. Maana yake ni kitu gani? Nilikwambia hii mistari, wakati Eliya siku anatwaliwa na Bwana anaondoka, maneno haya ndiyo maneno yaliyosemwa na Elisha, ikiwa ni kama sehemu ya kudai urithi wake wa kiroho kutoka kwa baba yake. Ngoja niwaambieni, watu wanakufa ila roho hazifi. Watu huwa wanaondoka ila nguvu ya utenda. Unajua kuna kitu Mungu akikiachilia kwenye majira fulani huwa anaachilia roho, na ndio maana hata Yohana Mbatizaji alipokuja kuzaliwa hakuoperate kwenye roho mpya, alitembea kwenye kitu kinaitwa kama roho aliyokuwa anatembea nayo Nabii Eliya. Kwa hiyo Yohana, na ndio maana utaona tabia zake zinafanana na Eliya, mtata kama Eliya, aeleweki maisha yake yani, kama Eliya. Eliya ajulikane ilitokea wapi na siku ameondoka hivyo hivyo. Kwani wewe kwenye Biblia unamjua mama wa Eliya? Mbona mnaniangalia macho mazuri? Eliya mama yake alikuwa anaitwa nani? Baba yake alikuwa, kwa shangazi yake alikuwa anaitwa nani? Mwamba alikuja ghafla kaondoka ghafla. Tabia za namna hiyo. Muangalie na tabia za Yohana. Yohana Mbatizaji naye amezaliwa tu kwa kimiujiza kwanza. Mama yake Elizabeth amepokea ujauzito akiwa mzee. Ndio mtoto amezaliwa nani? Yohana. Na Yohana amezaliwa haishi mjini, anaishi kijijini. Alafu wakati wengine wanakula baga, yeye anakula nzige na asali. Hivi nyewe mnaelewa? Ndio mambo ya Eliya kwenda anakaa kwenye kijito analishwa na kunguru. Maana yake unapoona tabia, na ndio sababu ni vizuri ukajua hata kwenye imani, we ni mtu wa ukoo upi, we ni mtu wa laini ipi, unasikia lugha ipi. Kuna watu wao, unajua, japokuwa Wakristo wote tunatakiwa kuomba, lakini sio kila ukoo wanaomba aggressively. Na ndio maana kuna mahali ukienda wanaomba namna hii, asante, tunakushukuru katika jina la Yesu, amen. Wamemaliza. Ukoo wao ndio unaongea hivyo.
Alafu kuna watu ukienda wanaomba namna hii. Huo ndio ukoo wetu mwanangu. Huo ndio ukoo wetu, lazima ujue. Hatuna cha kupoteza. Watu wanaomba namna hii. Alafu kuna wale watu wanaoomba namna hii kwamba asante. Imekuwa kuja nyumbani mwa Bwana. Watoto wa Mungu, sio kama mnanielewa. Lazima ujue. Kwa sababu kinachofanya kazi ni roho ya stream fulani. Na ndio maana mimi hata ukija ukaniuliza Pastor Fred, kwa nini uko hivyo, ninaweza nikakwambia baba yangu wa kiroho ni nani? Ninaweza nikakwambia aliyenilea katika imani ni nani? Ninaweza nikakwambia walio ni inspire ni kina nani? Na ukiangalia aina ya watu ambao Mungu aliwaleta kwenye maisha yangu ni ukoo ule ule, ukoo wa imani. Ngoja niwaambie ninyi, in case hamjui, mimi nina mikono mitatu kwenye kichwa changu. Nina mkono wa baba yangu mzazi, huo mkono wa ubishi na kukomaa, aggressiveness, kama mchungaji aliniwekea mkono. Nina mkono wa pili, nina mkono wa baba yangu wa kiroho, mchungaji wangu Dr. Huruma Nkone, baba yangu aliyenizaa, aliyenibatiza kwenye maji, aliniwekea mkono na akanitamkia matamko. Kwa hiyo mimi nina mkono wa kidiplomasia na nina mkono wa excellence kutokea kwa yule mzee. Kwa mimi naweza kuishi kwenye maisha mazingira yoyote kwa sababu nina mkono wa kidiplomasia wa yule mzee. He is diplomatic in the spiritual realm, sijawahi kuona. Na ni mtu wa excellence, sijawahi kuona. Nina mkono wa tatu, nina mkono wa mchungaji Ole, mchungaji aliyenilea, unaitwa mkono wa vita. Ninao juu yangu. Ukikaa na mimi vibaya na kumaliza asubuhi kweupe, ninao huo mkono uko juu yangu. Stream za watu niliowafuata. Nimemfuata Archbishop Duncan, Doug Mills Hayward, ndiye ambaye ameinspire maisha yangu. Nina mkono wa kufikia watu wote bila kujali rika zao. Naweza kuongea na vijana kama vijana, naweza kuongea na wazee kama wazee, naweza kuongea na watu wa umri wa kati kama umri wa kati, kama mimi niko kwenye umri wao. Hayo mafuta niliyachukua kwa yule mzee. Nina mkono wa kuandika, naweza nikaandika. Naweza nikaandika kitabu ndani ya wiki na kikatoka. Huo mkono nilichukua kwa nani? Kwa Bishop Doug William. Doug Mills Hayward aliachia huo mkono. Ninamfuata Bishop Noel Jones. Nina neema ya kuhubiri. Naweza nikahubiri na nikaamsha maisha yako. Kwa sababu gani? Yule mzee nilipomfuata mafuta yaliachiliwa, na sijawahi kuonana nao hao naokuambia. Wapo walioniwekea mikono, ila wapo ninaowafuata. Na ndio maana Paulo anasema japokuwa mna walimu wengi, lakini hamna mababa wengi. Kwa hiyo kuna mababa, kuna walezi, kuna walimu. Kwa nimeshakutajia baba yangu umemjua ni nani, mlezi wangu umemjua ni nani, na walimu wangu ndio hao naowataja. Wewe baba yako nani? Mlezi wako nani? Mwalimu wako nani? Inaamua utaenda wapi katika roho. Watu wa Mungu, hivi ndio ninachowafundisha. Mambo ya rohoni sio bahati mbaya. Unaowafuata wanaamuru unakoenda. Unakoenda. Mwingine nani nimemwacha mke wangu? Nimewamaliza. Si kama unanielewa? Those are people ambao naweza nikawasikiliza. Nimemwacha Bishop David Oyedepo. Nimekunywa mafuta ya imani. Imani kutokea kwa yule mzee. Imani, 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 neno la imani. Na ndio maana msishangae siku ikitokea tunawaambia jamani tunabomoa hapa. Tunasimamisha ghorofa tatu. Katika jina la Yesu. Angalau kuna mtu amenielewa. Imani, imani. Nimeona akisema imani, akiishi imani. Ndio niliwasimulia kuna mtu aliyewahi kuulizwa, je, mzee matatizo yamewahi kukufuata? Akasema sijui, pengine yalikuja na sikujua. Ndio huyo sasa. Sasa ndio unaelewa kitu ambacho kitakusaidia. Lakini pia ninamfuata mzee wetu askofu wangu mkuu Dr. Mtokambali kwenye eneo la maongozi, sanaa ya nguvu na maongozi. Kwa hiyo usishangae chochote kinaweza kutokea wakati wowote, kwa sababu kuna watu na wafuata kwenye sanaa ya maongozi na nguvu. Na ndio maana ninaamini tunaweza kuwa na watu 10,000 Dodoma. Kwa sababu gani? Ninajua zaidi ya upako kuna sanaa ya maongozi na nguvu. Umeshauelewa sasa ukoo wetu ni upi mpaka sasa hivi? Haupo kwenye huo ukoo, wewe sio wa kwetu. Ile huo ndio ukoo huo. Aya, turudi hapa.
Elisha, unaona, naye afika akakoma kalia, baba yangu sasa nipeleke kule huko Elisha. Kwa unaona imefika wakati ambapo anataka urithi wa kiroho. Sasa huyu nabii amefika, ni saa ambayo mtumishi wa Mungu inabidi aende, aondoke. Anaenda anamwambia Elisha, moja nikwambie, anakwambia aha, alipofika akasema baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi nini? Wapanda farasi wake. Kitu ambacho kitakusaidia sana hapa kuelewa kwenye haya maandiko. Maana yake it was a final goodbye. Walikuwa wanafika mahali wanaagana. Na huyu Elisha kwa sababu anajua ninaondoka, na huyu mtu anahitaji upako wa nguvu ya kivita kwa sababu ya maadui yao. Angalia anachokifanya mstari unaofuata. Anasema mstari unaofuata, Elisha akamwambia twaa uta na mshale. Umeona huyu mtu anajua mafuta unayohitaji wewe sasa hivi sio kutabiri, unahitaji mkono wa vita wewe. Ndio maana anamwambia twaa nini? Unanielewa? Biblia anasema naye akafanyaje? Akatwaa uta na mshale. Mstari unaofuata nipeleke nimalizie. Anasema akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono katika uta. Naye akaweka. Alafu nini kilichotokea? Anasema naye akaweka mkono juu, anasema na weka mkono katika uta, naye akaweka mkono juu yake. Maana yake hapa ilikuwa ni tendo ya kwamba kama ambavyo mimi nimetembea kwa nguvu kwenye ofisi yangu, utatembea kwa nguvu. Ni kama impartation inafanyika hapa. Biblia inasema Elisha akaweka mkono juu yake, naye anasema Elisha akaweka mikono juu ya mkono wa mfalme. Maana yake huu ni uambukizo. Hebu njoo hapa nanilia. Huu ni uambukizo. Ni kitu gani kinatokea? Yule ameshika mshale, ameweka pale mbele. Simama tu hapo chini mwanangu. Ameweka pale mbele, ameweka mshale, alafu Elisha naye kaweka mikono juu yake. Maana yake anasema nini? Kuna kitu ninakiamisha ndani yako kwa habari, kwa sababu alijua, Mungu alijua hawa watu wanashambuliwa, wapo kwenye critical moment ambayo vita ni kila siku. Kwa hiyo mafuta wanayohitaji, wanahitaji mafuta ya vita. Alipoweka mkono juu yake, anasema akaweka mikono juu yake, akasema lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Niliwahi kufundisha kwa habari ya mashariki hapa. Biblia inasema akalifungua, bali Elisha akasema piga, naye akapiga. Alafu angalia alipopiga, angalia kitu anachokisema pale. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda. Maana yake hii ilikuwa ni moment ya utabiri juu ya future ya taifa la Mungu, ambayo kimsingi imeshikiliwa na mfalme Yehoashi. Maana yake kwa kipindi chote ambacho hakutakuwa na nabii, since mtumishi wa Mungu amekufa, maana yake haya matamko na tendo hili liliamua taifa litaishi kwa mazingira gani. Na ndio maana anasema mfalme wa Bwana wa kushinda. Anasema naam, mshale wa kushinda nini? Shamu. Anasema kabisa, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Maana yake tayari neno la Bwana tayari lilishaachiliwa likiwa na lengo la kumtuma Yehoashi kwenda kuwapiga maadui zake na kuwaangamiza. Naomba nishike vizuri, Mungu akubariki mwana. Naomba nishike vizuri. Neno la Bwana lilikuwa limeshatumwa kwa ajili ya kwenda kuangamiza maadui. Lakini mstari unaofuata utagundua kuna kitu kinachotokea. Akasema itwae mishale, akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Maana yake neno la Bwana lilikuwa limeshatumwa kukamilisha, lakini halikufika kwenye mikono ya mfalme aliyekuwa tayari kufanya kazi na Mungu. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Angalia yule mtu wa Mungu, 1 2 3, soma maandiko haya, anasemaje?
Yule mtu wa Mungu akamkasirikia,
Ehe, akasema ehe, ingalikupasa kupiga mara tano au nini?
mara sita, ndipo ukaipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu.
Ehe, Kwa hiyo utashinda pambano, ila utapoteza vita. Kuna ushindi na pambano na ushindi wa vita. Alichokihitaji ni ushindi wa vita, sio ushindi wa pambano. Maana yake alishinda mapambano matatu, lakini hakushinda vita. Ungalipiga Shamu hata kuiangamiza. Nirudishe mstari wa 6. Sijui kama Roho wa Mungu anakupeleka taratibu pamoja na mimi na kuna kitu unakipata.
Anasema yule mtu akasema, mfalme akaweka mkono wake katika uta, naye akaweka mikono yake juu ya mfalme. Mstari wa 17 unaofuata akasema lifungue dirisha, alafu angalia, akasema mshale wa Bwana kunini? Wa kushinda. Naam, mshale wa kushinda, kwa maana utawapiga Washami Afeki mpaka utakapo. Kwa hiyo unaona nachokufundisha, wazo la Mungu lilikuwa waangamizwe, lakini alihitaji mtu mwenye uwezo wa kupiga mara mpaka watakapoanguka. Lakini mstari unaofuata, yule mtu akachukua akapiga chini mara tatu. Ngoja nikwambie, Mungu akupe hekima unaposikia umeitwa katika maombi. Kuna watu akiomba anasema hata hizi siku tatu zimekuwa nyingi, kumbe ulitakiwa uende maombi zaidi ya hayo ili ushinde hilo pambano. My God, my good God, my good God, my good God. Sio kama kuna mtu amenielewa. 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 Ulitakiwa upige mara zaidi ya hicho ulichokifanya. Wakati Mungu amefungua neema kwenye maisha yako na unaona kuna nafasi ya kuwekeza, wekeza mpaka ambapo Mungu utasikia unashuhudiwa imetosha. Usijiamuliwe ninafanya mara ya kwanza, mara ukikia kuomba, omba mpaka utakapoambiwa basi imetosha. Kizazi hichi acheni kujihurumia katika jina la Yesu. Matokeo makubwa sio ya watu wanaopiga mara tatu, sio ya watu wanaojihurumia, sio ya watu wanaofanya vitu ili mradi. Akamwambia ungepiga mara tano, ungepiga mara sita, ndio ungeshinda. Neno la Bwana limenituma kwenye maisha yako mchana wa leo ya kwamba kuna majira utapewa nafasi ya kupiga. Piga mpaka ambapo Roho wa Mungu atasema basi. Usiache juu juu, fanya. Ukipewa nafasi ya kuomba, omba. Ukipewa nafasi ya kutumika, tumika. Hujui kesho ina kitu gani. Ukipewa nafasi ya kumhudumia Bwana kwa ibada, muhudumie. Ukipewa nafasi ya kufanya mambo, fanya. Mungu ametupa nafasi ya kupiga mji huu. Hatutapiga mara tatu, tutapiga mpaka Roho wa Bwana atakaposema basi. Mungu amekuweka hapo. Kuna vifedha vinaingia kwenye maisha yako, wewe unadhani ni kwa ajili yako. Kuna wakati mwingine Mungu anakuambia, mwanangu, weka akiba kwenye ufalme wangu, piga mara nyingi utakazoweza. Kuna nyingine unaambiwa wekeza kwa ajili ya future ya watoto wako, piga mara tano, mara sita, ungelishinda. Maana yake kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu tunachojifunza hapa ya kwamba Mungu anapotupa nafasi tunatakiwa kuzitumia to the maximum mpaka Roho wa Bwana atakaposema basi. Maana hatujui ni nini kitazaliwa wakati huo, na hatujui mara ngapi imebeba ushindi, lakini tunachojua niliitwa kwenye nafasi nikaomba mpaka Roho wa Bwana akaniambia imetosha, na nilipotoka nikashinda. Niliitwa kwenye nafasi nikatumika, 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 nikatumika mpaka Roho wa Bwana akasema basi, na kutokea kwenye mara hiyo nikashinda. Niliitwa kwenye nafasi nikapanda, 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 nikapanda mpaka Roho wa Bwana aliposema basi. Anasema wale wapandao kwa machozi watakuja kuvuna kwa kelele za shangwe. Ninakuombea kwa jina la Yesu, usipige mara moja, usipige mara mbili, usipige mara tatu, piga zaidi ya kawaida. Nenda mara ya nne, nenda mara ya tano, nenda mara ya sita. Roho wa Bwana akikuruhusu, nenda tena, nenda tena, nenda tena. Sisi hatutaomba kwa sababu kuna ratiba ya watu wote. Tutapiga kwa kadiri Roho wa Bwana anavyotupa. Ikiwa ni siku 21 tutapewa hizo, lakini ikiwa ushindi wetu upo kwenye siku 30, wanangu, tutaenda 30. Ikiwa ni 40, tutaenda 40. Ikiwa ni ushindi wetu upo kwenye kutoa, tutatoa. Ikiwa ushindi wetu upo kwenye kutumika, tutatumika katika jina la Yesu.